Don't go to church. I'm trying to see what, but I know God. Leo tunaongelea maneno hapa. We're going to finish that topic.
I left church but not God.
Yeah. At I left church, but
Not God. I haven't lost my faith.
Let's see. Juu ukiangalia story, if someone left church but not God. Mi naona hii story yote ilianza kubadilika hiyo time ya COVID-19, eh? Remember COVID-19 kulikuwa na lockdown session. Then after kumewekwa lockdown, so watu walikuwa wanalimitiwa kwenda church. So long time ago, mtu kama mimi nikijiongelelea, tulikuwa tunaamini kama haujaenda church, you're not seeing God. Unaona? But then from there watu wengi wakarealize, oh, I can still pray in my house. I can still pray like my ancestors walikuwa wanafanya, but still I have God. So naona mayouth wengi from that time mpaka sasa 5 to 6 years down the line watu wana maintain mbaya sana. Vijana hawataki kwenda kanisa. Lakini tuko na Mungu, tunajua Mungu mbaya sana.
Kitambo nikiwa mtoi nilikuwa nadhaningi tukishatoa sadaka inachangwa kwa chachi mahali Mungu anakujia anaenda nazo. Eh?
Kumbe Mungu wako ikuja.
Kumbe zinanunua magari huku nje. Although mi na believe saizi kama mayouth tumefanya relationship na God ikakuwa very personal.
Yep.
Mtu anataka ku have that personal encounter na nani? Na Mungu.
And that's how it should be, right?
And then maboys siku hizi as the young people hawataki hypocrisy. Unaenda kwa church unapata kuna fights, eh? Unapata pasi mwenye anakuhubiri hapo, akitoka hapo bado utampata Al Capone ama umpate Quiver ama umpate hata Timba XO, unacheki? So alafu huyo pasi mwenye hapo bado utampata ndiye anataka kutoka demu wako mwenye anataka kuwa hapo church, unaona?
Yeah.
So size anakula kondoo.
Anakula kondoo.
Though kuna wale few who are good, but then saizi mayouth wanaona kuna hypocrisy mingi sana.
Of course mmoja mmoja, yeah.
Alafu things have changed. Saizi sio kama traditional church. As Muraya said, kuna siku hizi mayouth wanaamini wanaweza enda kwa street mahali tao, unaona ngaka hiyo zako.
Bana
Wajamaa wanaamua na wana dance hata kwa mvua, wana dance ya Mungu, unacheki?
Yeah.
Ama wanaenda kama concert za like I saw you ulikuwa Rema Fest.
Rema Fist manzi, Rema Baraka. Yo, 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 what's up? Wagwan Wadau, yet another episode of The B Tribe, where we get it real, where we keep it simple, we talk as men, raw and unfiltered. Na nawakaribisha manze kwa session ya leo ingine bazu, ingine wagwan. Today we talk about Christianity, today we talk about gender-based violence. Today we talk about mbona mayouth manze wamesare church, but bado wako na faith. So we get to go down, get to discuss this, get to see how we are evolving. And of course, I'm joined by my fellow tribesmen. Let's give them a big round of applause. Manze director hapo weke drum rolls.
Yeah.
Anyway, switching to my very, very wonderful tribesmen. Over to the end, wacha tuanze na let's give it up for Kawanjera.
Wagwan. Popcorn.
God.
Mko vipi?
Tuko fiti?
Tuko best, mi niko bie.
The week has been good.
Yeah.
Imekuwa fiti.
Tunashukuru Mungu.
Saja. Siku za tote.
Hapa ndo nyumbani, hapa ndo home, si ndio?
Karibu.
Welcome to our third episode of the B Tribe. As Munene has said, leo ni kanisa kanisa sana.
Karibuni. Tunajaribu kumaintain kucheza hapo katikati. Church, outside church, tunaingia street gospel, tunachapa abana kidogo, tunarudi kwa scripture. Tutajua tu, tutaona. Anyway, let's give it up for kijana wa Ushago.
Yeah. Now welcome back to the third episode of the B Tribe. Na leo tuko na tribesmen hapa. Na tumesema leo mambo kanisa. Hii mchezo yo, I don't go to church, I'm trying to see what, but I know God. Leo tunaongelea maneno hapa. We're going to finish that topic.
I left church but not God.
Yeah. At I left church, but
Not God. I haven't lost my faith.
Let's see. Juu ukiangalia story, if someone left church but not God. Mi naona hii story yote ilianza kubadilika hiyo time ya COVID-19, eh? Remember COVID-19 kulikuwa na lockdown session. Then after kumewekwa lockdown, so watu walikuwa wanalimitiwa kwenda church. So long time ago, mtu kama mimi nikijiongelelea, tulikuwa tunaamini kama haujaenda church, You're not seeing God. Unaona? But then from there watu wengi wakarealize, oh, I can still pray in my house. I can still pray like my ancestor walikuwa wanafanya, but still I have God. So naona mayouth wengi from that time mpaka sasa 5 to 6 years down the line watu wana maintain mbaya sana. Vijana hawataki kwenda kanisa. Lakini tuko na Mungu, tunajua Mungu mbaya sana.
Si ati hatutaki kwenda church. Church is just a church is a setup, but if you really understand what the church is and the biblical concept and the Christian virtue of a church, it is the unity of believers.
Yeah. Yeah.
That's what is called a church. It's not a building, and that's why majority of us go wrong. And then the church also is not a person. Like kama sisi tukisema, if it is our bishop, like for instance, if today our bishop ataenda aseme, sisi tumesema A, B, C and D, utaambiwa hiyo ni church imesema.
Yeah.
Yet it's our bishop, so he is not the church. He's just a representative of the church. But it doesn't mean like every other time when they are speaking, they are speaking in the basis of the church, because before they wear that cloth, before they wear that gown, before they wear that collar, they are human beings. Na akitoka hapo hivyo kwa pulpit, aingie kwa street manze, achape, aingie pale tukutane kwa biashara.
Yeah.
Hatamuita pastor. Hatuwezi muita pastor for real, because by the end of the day ni human.
Hiyo story sijui mbona imechangamsha. Acha tusikie Kawanjera venye anasema.
Kawanjera seems to be laughing.
Kuna kitu yenye niko sure imembamba hapo yenye anaona.
Kwanza ukijana kwanza mtoto wa pasi, by the way.
Oh,
Sijui
so ndio unafaa tumalizie hii topic vizuri because unafaa tudefine.
based on you.
Unaona? Based on you na wewe understanding na upbringing yako na kila kitu. Mbona unaona vijana wengi they know God. Mimi nikikuwa ndani yao, we know God but we are not going to church. Not that at hiyo ushirikiano venye amesema it's just it's unity of or a congregation or something. We are not going to that building that they used to call church, that they have called church for the last 200 years. Unaona? So ni nini, what was your view on the whole subject?
Nimesikia mkisema mimi kijana ya pastor. Praise Jesus.
Amen.
Amen.
Sifiwe.
Amen.
Hallelujah. Ama mtu msifu aje?
Kuna kikapu ya sadaka. Kuna kikapu ya sadaka?
Mimi
Nilikuwa na kachoni mahali, lakini kwanza preach.
Siku hizi hadi kuna pay bill tuna. We'll see, we'll see.
unajua hata kitambo nikiwa mtoi nilikuwa nadhaningi tukishatoa sadaka inachangwa kwa chachi mahali Mungu anakujia anaenda nazo.
Kumbe Mungu wako ikuja.
Kumbe zinanunua magari huku nje. Although mimi na believe saizi kama mayouth tumefanya relationship na God ikakuwa very personal.
Yep.
Mtu anataka ku have that personal encounter na nani? Na Mungu.
And that's how it should be, right?
And then maboys siku hizi as the young people hawataki hypocrisy. Unaenda kwa church unapata kuna fights, eh? Unapata pasi mwenye anakuhubiri hapo, akitoka hapo bado utampata Al Capone ama umpate Quiver ama umpate hata Timba XO, unacheki. So alafu huyo pasi mwenye hapo bado utampata ndiye anataka kutoka demu wako mwenye anataka kuwa hapo church, unaona.
Yeah.
So saizi anakula kondoo.
Anakula kondoo.
Kuna wale few who are good, but then saizi mayouth wanaona kuna hypocrisy mingi sana.
Of course, mmoja mmoja, yeah.
Alafu things have changed. Saizi sio kama traditional church. As Muraya said, kuna siku hizi mayouth wanaamini wanaweza enda kwa street mahali tao, unaona ngaka hiyo zako.
Bana
Wajamaa wanaamua na wana dance hata kwa mvua, wana dance ya Mungu, unacheki.
Yeah.
Ama wanaenda kama concert za like I saw you ulikuwa Rema Fest, ulikuwa umeenda
Rema Feast manze, Rema baraka zimeflow manze.
Lakini najua kulikuwa na baraka mingi sana.
alikuwa ameenda nini?
I went to Rema Feast and then we would walk from, it was at Uhuru Park. We would walk from Uhuru Park mpaka Tao tukiimba, singing and dancing and manze, what you saw was it
Yeah, I saw you. I saw you.
They were dancing for the Lord.
was like just a representation, because youths would fall on all directions. Kuna wenye walikuwa wanapita hii side ya parliament, kuna wenye walikuwa wanapita hii side ya GPO, wengine walikuwa wanapita ile side ya huko hivyo chini. Like it was so amazing. And then ulikuwa unapata most of them, they were young people, showing the radicalization that is coming in the industry and into the Christianity.
Mm-hmm.
Like it is not a must we be united because we maybe we associate with a certain church.
Yeah.
We are united because we believe in one Christ.
Yeah.
We are united because we have a common goal, which is to seek God, which is to know God. And that is, have that personal relationship, like Kawanjera have said, have that personal relationship with God. Because the moment you get that personal relationship, then that's when you can be able to, if today I am I'm good with my soul and with my relationship with God, and then you're good with your relationship with your soul and with God.
Yeah.
Same with Kawanjera. By the time we are meeting together, we have a common ground.
Alafu
So it will even be easy to build a church together, to build that unity.
and then a lot of them, they believe right now na online preaching. Utapata msee on a Sunday agenda church lakini ana stream live, anapata hizo vitu.
Lakini ana stream service mbaya sana.
Yeah.
Alafu pia TikTok, Insta, watu wanapata huko preachings.
Yeah. But mi na feel my youth tuliacha kwenda church most of the time because the whole entity ilikuja ikakuwa biashara. You see, it is a give a give.
It's a business.
In fact, siku hizi it's more of a business, unlike yote mkoloni akituachia. Mkoloni akituachia.
Sio pombe mnakunywa sana on Saturday alafu ndo mnakosa kwenda church.
No.
No, not really actually.
In fact, hata kwanza, in fact, mimi huwa naambia watu, go and quote for me directly where the Bible, apart from condemning what we'll do with after taking alcohol, it condemns your actions after taking alcohol.
So, some places church is a business.
Unaona?
Kuna ile part nasema a little wine is good for your stomach.
It's of course it's good for your stomach.
A little wine is good for your
Hata if
Stomach.
lakini kuna mahali amesema a little KC is good for your stomach John Fairs.
what is KC? What is KC?
Eh?
What is KC?
Eh? KC huwezi sema it's like wine.
Alcohol.
Nikwambie ucheki at that time, acha nikupe sasa about Hebrews at that time.
Yeah.
Hebrews walikuwa naamini
Hey, sikia kijana wa pasta mpaka najua iko kwa hey, Hebrews.
walikuwa wanafanya hivi, like their wedding used to go for a very long period,
Okay.
Yeah.
like for one week.
Yeah.
So hawakuwa na specific name ya juice, sawa?
Uh-huh.
So they used to call nini juice, walikuwa wanaita nini? Wine. And it was sweet. Bible imesema nini? Sweet. Hapo mnashindwa kujibu.
As sweet.
Bible Bwana imesema sweet wine.
Jibu. Mimi najua ile ya Jesus ilikuwa better than
Hiyo mimi nimekataa. Mimi nimekataa.
Yeah, it was a sweet wine.
the one. Okay.
But what is wine?
Sawa. Hakuna mahali Biblia seki, hakuna mahali Biblia imesema ati you go take liquor.
Okay. Wine.
Cheki.
Unajua, okay, let me just put your statement yake in perspective. Eh? Iko hivi. If you're going to take some little wine, unaona? It doesn't matter you ati nini yako, ati whatever Bible you have read, because najua venye anasema ati ilikuwa imeandikwa wine, ati not alcohol. Ni juu tu kitu yenye inafanyika every stage ikiendelea ni translation of the Bible.
No, mimi nimejaribu kumwambia
Unajua imechange from Hebrew to hii. You will find another one, it will tell you, it will specify and it will tell you it is alcohol. Because now in layman's too, bro, wewe wine zote wine, acha nikuulize bro.
hakuna Bible imesema alcohol. Hakuna Bible imesema alcohol. Hata wewe na bro, kindly tu. Hakuna mahali Bible hata moja imesema alcohol.
I'm not on the next episode I'm going to bring everything on this table.
So hey guys, guys, guys.
Nijaribu kumuonesha what
Everything.
Let's go point by point.
they meant by wine, it's juice.
Yeah. Okay, fine.
It's all right.
But anyway, but my point was, away from the wine and alcohol stuff, my point is, the moment religion, especially Christianity after tumeachiwa na mkoloni, because Christianity was not our thing from the first word, from the first go, tuliletewa hii kitu 16th, 17th, 18th, 19th, yeah, the missionaries wakianza kuingia ingia na wakoloni.
The missionaries.
Venye walituachia sisi, kitu tulifanya, tuli radicalize hii stuff yote, tukasema, hey, mazee kitu ni biashara ingine kali sana, unaona? If naweza kuwa na church na nikuwa na watu thao, hiyo ni pesa ngapi? Turnover. So fanya ikuwe kama investment. Watu hapo waingie. Siku hizi hadi makanisa mingi wanavaa uniform, kanisa zina sprout, unakutana na kanisa helicopter to heaven, sijui what. Even soon nilikuwa najiambia nikienda, if I go broke, if I go broke in Nairobi right now, the only business that I can do, bora nikuwe na system na nikuwe na watu wa kahaya wanaweza niaminia magari nne every Sunday, I'm going to open a church because it's a good business.
Helicopter to heaven. Hiyo ni gani? Naweza penda kuona hiyo kanisa wazee.
But now, away from that, on the spiritual part of it, you as a human being, you as a human being, upako gani na ni biz?
But uko na upako. Unajua pia kufungua kanisa, ukisema unafungua kanisa. No, and that's where we're going wrong. That's why really the world has gone wrong, because every other person is thinking of it as a biashara. But where is that, atrocity of like, I'm going to church because I have that gift. When the Holy Spirit descended on the disciples, kila mtu alipatiwa gift zake differently. The disciples walipata kila mtu gift yake. There were those like when walipatiwa kama kina Peter, wao walipatiwa yao ni ya kuminister. You see? And that's why ulikuwa unapata throughout the whole of the New Testament, Peter alikuwa akiandikia machurches, traveling through all the way from Corinth and all those, if you continue reading.
Yeah.
Yake ilikuwa like, cause hiyo ndo gift alipewa. But sisi huku manze, mtu anakaa tu hivi anajiambia, niko na wafuasi kadhaa, Ama niko na wase kadhaa wananiaminia na tukifungua kanisa, it has become a business. Take a point of right now if you want to buy the church you fellowship with, if today your pastor wants to buy a car, mtamfanyia harambee, right?
Itabidi, yeah.
Si ndio?
But mimi nikitaka kubuy gari, hakuna harambee itafanywa.
Let me finish. But si ndio, wewe ukitaka kubuy,
In fact, kitu nitaenda tu niombewe, alafu niambiwe Waswa tunakuombea hii mwaka Mungu akuonekanie.
unaenda unaombewa, unaambiwa piga magoti, ombe. Amini nitapata gari.
Fire!
You see, like, it's becoming a business that is only one-sided.
Holy Ghost.
Because why, and that is why unapata majority of the youth, like Kawanjera said, they are avoiding the hypocrisy in it, because how comes if it is a business, how comes it is only one side that is benefiting?
Yeah.
I'll give you an example of a friend of mine I know, alisema hiyo story ya church amesari. So in their church yenye alikuwa wanaenda kulikuwa na this sort of welfare. So this guy was a praise and worship lead. Jamaa alikuwa anaimbisha vizuri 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 and always showing up in time for practice, for choir, and alikuwa anaimbisha vizuri. Ikifika ni Sunday mazee, akikosa kuwa lead that day, watu walikuwa wanasema nini worship session haikuwa fiti. So it happens that God is nobody's debtor. So it happens that one day the guy lost his wife. And when he lost his wife, this guy hakuwa amejoin nini? Hakuwa amejoin welfare. And you know what? Church haikumchangia. Why? You're not a member of the welfare, because kuna hiyo welfare ya in case you have a
Benevolent, I don't know, yeah.
benevolent. I don't know what it means. But you see, let me finish.
Unajua? Yeah.
So the guy was not part of. No, I wanted to finish this point. See, I cut short.
Mimi hata kinanifurahisha ni huyu jamaa ndiye ndio. Lakini tuko na watu wengine hata hataki kusoma ajui kusema nini.
Zi. Ona, itabidi umekata hiyo part.
But I remember that thing, but ilikuwa for business, but I don't know what it was.
As it is.
Anyway, this is what I was saying.
It's fine, it's fine.
So this guy juu hakuwa amejoin welfare, mind you, the church haikumsupport.
Yeah. Yeah.
And they were telling him like, maybe if you have your few one or two friends, so wanaweza kuchangia. And that burial, including the church, iliambia members wao, mkienda pale, you're not going as a church.
As a church.
So you see, the point is saying it's a business because it's only benefiting one side.
Oh, wow.
You can imagine this guy has been dedicating his time, his resources, whether ni hiyo sadaka, whether ni hiyo tithing, whether ni those travels wanatoka hapa, maybe like leo mnasema kwaya, mnakutana mahali fulani mnaenda.
Yeah.
That is an investment this guy has given to the church. Not only, and also his time and his talent.
Yeah.
But when it comes to church to reciprocate back, why then is it becoming a one side? Like, why is it really, like, why couldn't they see the benefit that this guy, the investment this guy is giving?
Mm-hmm.
In terms of mpaka hiyo praise yake manze, kuimbisha, kulead choir manze, si kitu rahisi. Nishaijaribu, si kitu rahisi.
Yeah.
So
Napenda point yake venye anaileta because you see we drifted, alidrift bado kwa point yake akarudi kwa side yangu.
and
You see anatupatia example of someone mwenye ameinvest time yake into that. You see, why are you investing your time?
you're giving to the church.
You are giving to the church. You see, you are investing. So you are trying to reap, unaona, matunda yako from place yenye uliinvest. So inanirudisha kwa hiyo point ya this whole thing, this whole now modern church thing, it's all an enterprise. Ni kama venye wasee wanasema ati serikali ya sahi ati serikali ya sahi ati ni is a big business entity because watu wako na shares.
Acha niulize swali. Sasa acha niulize tu jamaa swali moja.
I hope uko na lawyer.
Acha
You see?
I hope uko na lawyer.
niulize swali moja.
Yes.
Sasa uko na kanisa kubwa, Mungu amekubariki, uko na wafuasi wengi.
Yeah.
Wameleta sadaka mingi. Hiyo sadaka unafaa ufanyie nini? Kwa sababu unasema hiyo sadaka unafaa ufanyie nini, director?
Watu wamekuja na sadaka mingi.
Unaona mbona venye ameuliza?
Zinalisha watu wa nini?
Ha?
Kwa
Si wa kanisa. Na mimi watu wa kanisa, they are Levites.
It's supposed to help. Okay, actually, wait a minute.
Not reverend.
Let me read for you.
So
if bringing money, bringing
Let me wait a minute. Let me read for you. I love that. Let me answer you.
Ngoja, usinijibu kwanza na Bible.
nataka pastor mkesha.
Nataka na mwasue kwanza hii question imedirect kwa director na kijana ushago.
na mimi, yeah.
Unapeleka pia do kwa sababu unasema ni investment.
So okay, mimi nimeiput in investment in this way, ndio? Because if mimi mwenyewe nikianza kwenda in a particular church, ni sadaka tu, yeah, niyo sadaka tuko hapo bado.
Mimi nakuuliza story ya sadaka unafaa uipeleke wapi?
If mimi nimeinvest resources zangu in a certain church, ndio? If it's wholly an investment, ni kumaanisha ni kama sacco. So in case nipate emergency, like in his case ya rafiki yake, ni kumaanisha I should benefit.
Wacha nikupe story. Wacha nimkate short. Wacha nikwambie, you can have a church through a calling.
I'm going to benefit.
Sawa, si ndio Moraya? You can have that calling na ufungue your church, sawa?
Yeah, it's still there. It's still there. Uh-huh.
Utakuwa umetumia your resources kufungua your church, ni sawa? Alafu hiyo ndio kikaa mtu anataka nikuulize unafaa upeleke wapi hiyo do?
It's supposed to grow the church.
To grow the church.
And who are the church?
Ngoja.
These members.
Ngoja, it has to grow the church. Ni sawa. Alafu wewe you're dedicated to that church as a pastor. You have no other income. Unafaa ufanye nini? Wewe unafaa ukuange unaenda kwa kanisa.
And that is the mistake we are having currently. Even if you look, Paul, even besides preaching, he was a tent maker. So majority of the pastors right now, they are relying on that sadaka and that tithing alone. They don't have any other job they are doing.
Business,
And that I think that's the in this modern society.
I'll ask you a question.
But let me first of all, yes.
No, I'll ask you a question, sawa. You should have another nini job title.
Because church ni calling.
Sawa, umeenda na hiyo job, hiyo church imekupea do, umefungua business yako, ni sawa.
Yeah.
Mungu naye amekusaidia, business yako imepick. So mtakuwa mnasema ile pesa ya church ndio inafanya nini?
No.
What I'm trying to tell you,
No.
People will talk.
No.
People will talk.
what I'm trying to tell you, me what I believe kabisa na story ya church na everything.
Yeah.
Na pia kuna mahali Bible imesema never judge a man of God. Never judge. You have your own perspective about everything, but don't judge.
Wale vijana.
Ay, mimi.
Wale vijana.
Me I have a different view.
Aya, ngoja, kuna vijana walijudge.
Yeah.
Director anasema Elisha
Elisha, ilikuwa Elisha ama Elijah because of his band.
Walicheka
wakamcheka. Unaweza kuwa unaongea unasema watu wengine wamefanya, lakini one thing I know,
And manze,
Hapana.
me I respect men of God.
walikuwa na wolves, si ndio?
Sawa.
Elisha called for wolves, si ndio?
Yeah.
Sikia.
Sasa kwanza nikwambie, acha nimalize.
Yeah.
Me what I can do, me I can never judge a man of God. What I'll do, ndawacha Mungu mwenyewe adeal naye from it, but don't judge.
ndio pia tunasema
Hatusemi tuna judge.
Wacha ni dissect hii kitu kidogo.
pia tunafanya na politicians alafu
Ngoja. Hata hatusemi tuna judge, but hakuna venye all of a sudden ulikuwa tuna hang na wewe, haukuwa na mboka ama haukuwa na biashara yako.
Yeah.
Tuseme ulikuwa tuna mboka but you didn't have biashara. And then all of a sudden umefungua church, then some umenunua gari, umenunua baki
Church inaishi maisha ulikuwa unaishi naye na Mungu amenibariki.
bana.
Wewe fala.
Sasa niambie,
Lakini
hapana.
anajuaga boys na kuanga doangi wewe.
Hapana.
Boys na kuanga aje?
Hapana. Hakuna venye unaweza niambia.
Hata nikipata do nikose kuishi maisha yenye Mungu amenipea. Mungu ndiye amenipea hiyo church.
Of course, God anakubless.
Hey, cut off bwana.
No, God bless sasa sikia, tumekuwa hapo kwa pastor kama
Cut off. Kama cut off kwa sababu kama utakuja, acha nikwambie, sawa ni best yangu.
Sikia. Yeah.
Nimefungua church, Mungu amenisaidia.
Yeah.
I'll call you kuja kama utaki kuja ati utaki kukuja ati kwa kanisa tuanze worship Mungu. Unataka tu bado tuingiana naye kwa majoint, tunaingia road trip mahali pengine. Bro, na cut off. Sawa.
Sasa sikia, umekuwa pastor unataka tuingie joint.
Haya. Iko sawa, iko sawa.
Anyway, but I wanted to read for you a verse in the book of Acts chapter number 2 verse 40, 44.
Yeah.
I'll read 44, 45 and 46. Okay, yeah, 40, yeah, up to 46. It is called Life Among the Believers.
Yeah.
Listen to this. Unaweza soma from ikianza huko, but I'll start from verse 44.
Yaani kidhani ya Bible yako ina dhi na dhai.
Listen, aina.
Niko na hiyo ni KJ hours so yeah.
So, as it came upon everyone, because many wonders and signs were being done by the apostles. This was after receiving the Holy Spirit.
Yeah.
So all who believed were together and had all things in common. They would sell their possessions and goods and distribute the proceeds to all as any had need. Day by day, as they spent much time together in the temple, they broke bread at home and ate their food with glad and generous hearts, praising God and having the goodwill of all the people.
Lulu Hassan, Lulu Hassan.
Endelea tu.
Praising God and having the goodwill of all the people.
Mwanaisha amani.
And day by day, the Lord added to their numbers those who were being saved. This is what I'm trying to say from that point.
Yeah.
Vile shetani anataka watu kudisturb.
And answering, bana unasikia bana. Unasikia shetani hataki tukiongelea topic, but anyway, this is what I was saying.
Kumaita shetani sasa kuitwa hivyo.
Si ati nimemuita shetani, I'm just saying. This is what I'm saying.
Unakuwa na story personal na maisha yangu ama aje wewe?
Sikiza, sio sikiza ni nini?
Haya, ongelea.
Iko hivi.
Endelea, endelea, Brian.
So, there was what Kawanjera was saying, you see, tukikuja kwa church, you see, that is the life of the early church. People would sell when you're asking like, hiyo pesa sadaka inafaa iende wapi? It is supposed to help those in need.
Yeah.
That's why umesikia the book of Acts inasema, and day by day God continued blessing them. So walikuwa wanaleta, this is what we have. They would even sell their possessions so that they are able to grow together. They lived together, they broke bread at home together. So this is showing us church. You know, the problem with nowadays with church is it has become competition and it is no longer the place that could represent God.
Yeah.
So unapata ile unity ilikuanga kwa church, it's no longer there. Let me give you a very solid example, and I know this one you'll all believe with me, including Kawanjera.
Yeah.
Leo tutoke hapa sisi wote tuende Quiver.
Mm-hmm.
Tupige sherehe mpaka saa 8 ya usiku.
Yeah.
Ai.
Let me finish.
Na itakuwa mzuri sana.
Tupige sherehe mpaka saa 8 ya usiku.
Kwani siku hizi watu wanapiga sherehe mpaka saa 8 usiku?
Listen, I'm just giving an example.
Sawa, sawa.
Yeah.
You will make sure like kila mtu amefika kama utabidi, Kawanjera is a very good chauffeur, is the one who chauffeurs us. Ata make sure mimi ninakaa Pangani.
Itabidi mtafika mtaani.
Wewe unakaa Thika Road, atanipeleka, si ndio?
Watu washughie huko lazima utaingia.
Atanipeleka kwanza Pango, akuje akupelekee nini? Shuge, alafu amalizie kwake Juja.
Shughie, yeah.
True.
Yeah.
True or not true?
True.
That is unity.
At least leo umeongea kitu ine.
Si ndio? That is unity among hao ni walevi.
Hao ni walevi.
Ama hata saa 8 ya usiku.
Sikia huyu jamaa, pia ni kama sio, mimi namwambia kama amejaribu kuongea kitu positive, anasema hao ni walevi.
Let me Si ndio? Hao ni karibu.
Amini pia shetani, mlevi, eh?
No, let me show you.
Unajua huyu jamaa anafanya basa. Unajua kwa mazishi kuna mazishi ilikuwa juzi, pastor alikuwa anakunywa.
Iko sawa? Let me Haya, let me finish the context. Let me finish the context. Haya, saa 8 ya usiku, I know we've all found ourselves at this scenario.
Context yake ni mzuri.
Saa 8 ya usiku DJ amalize kupiga hizo mapiano, his reggae, aeke gospel.
Yeah. Gospel. Ai, watu kila mtu alikuwa kwa flow mbaya sana.
Every other person that ni atasimama kwa floor, and that is true worship.
Kila mtu ni hype hiyo sana.
That is real true worship, because those people in that club, they will sing out of their heart. Si ndio?
Yeah.
Haya, let's fast forward tuende kwa church. And I don't know, tumeenda church sisi wote.
Before fast forward, yeah, let me just cut you short. And this is a point that I know many people will believe or not. I don't know.
No, I know it.
Juu religion, you see, religion imetoka from kuna ndani ya religion kuna Christianity, sijui kuna nini. In fact, there are over 100 plus religions across the world, eh?
Yeah.
Different beliefs. But mimi point yangu enye ilikuwa inafanya like I say like Christianity, the modern Christianity, I'm not talking about the old one, it's more of a business, eh? Ni because mi kijana wa ushago, I'm still a firm believer in traditions. Unaona? Mimi bado napenda ile ingine before wazungu waingie na Christianity. I still adhere to, napenda hiyo ni nyingine sana.
I go back that. We will come to that.
Napenda hiyo.
We are going to come to that.
Yeah.
I wanted to let me finish whatever I was explaining, then we'll come to that point, because there is
Okay.
Lakini point yako iko sawa mzee.
Christianity also and beliefs. Yeah, there is Christianity and beliefs. So this is what
I know.
hata kumtoa hivi.
Najua nasema hivyo, najua mbona nasema hivyo.
Anyway, let me finish that point. So, unaona ile unity tuliona, let's even say these people, some of them are believers, some of them don't believe, but they are very united.
Yeah.
But I make sure like they cater for everyone, and every person feels appreciated, they feel seen, and they feel like tumekuwa pamoja. There is unity. Now ni walevi. Twende on the other side of the weighing scale. Ndo sisi, still the three of us, sisi ni Wakristo. Sam uko na farm yako, uko na farm yako, mimi niko na farm yangu. So you guys are privileged, you guys are driving. Mimi wacha nitumie Futsubishi. Tumeenda church, church imeisha saa 7 ya mchana. Kitoka hapo Sam kuna shughuli zake na tunaenda njia moja. So Sam, tuseme mimi nakaa Juja, okay, Sam stays in Juja, I stay in Ruiru.
Yeah.
Na church iko Kahawa. Sam tukimaliza church, and this is something I've seen in many churches and in many believers.
Yeah.
Sam ataingia kwa boti yake na familia yake na
Waishie.
Alaska question.
waishie. Let me finish.
Wakuache hapo kwanza.
Alikati short there.
Let me finish first of all, then you interject with the question. Wewe uingie kwa gari yako, moti yako, labda mlikuwa na shughuli zenyu, muende.
Kila mtu aende.
Not even asking me kama naenda home or even I'm headed that direction. Mni drop hapo. So what happened to that ku preach?
Nani anakoa?
Tulikuwa tuta preach, tumetoka pale, tulikuwa na unity, tulikuwa wacha ngoja nani yako, wewe toka hapa bana.
Nani anakoa?
Mimi nilikuwa ndani niulize tu jamani, kati short tu jamani, kuulize swali.
But you see, let me finish and then you ask.
Kwa klabu mlikuwa na familia?
Kwa club.
Not really, even if you are alone.
Wacha nikwambie, kenye inafaa happen pia mtu anatoka tu church ana feel like wacha niende na familia yangu home, ni kwa sababu pia hypocrisy. Nimetoka na wewe church, si sawa?
Yeah.
Lazima tunasema tuko hivi watatu. Nikupe hii lift kwa gari yangu tukienda, ni sawa? Tukienda hivyo utaenda una act like you love me, but after that you'll go to discuss with other people, Sam with his wife, whatever, whatever, whatever. Unacheki another thing that makes utabebwa Sundays, maybe huyu jamaa ajua kutoka church, after church is always for him and the family.
And that's what I'm saying.
Sasa mbona akupe lift? Jamaa hata kama anaenda hata kama anakaa Juja na labda wameamua kukuja tao. Unaona?
You see, but that point of asking, you know what I wanted to point is, like right now in church, initially church was a symbol of unity, but I don't think there's that unity anymore.
So unajua, yeah.
And that's what you're trying to say. Like, utaona, kuliko nibebe huyu jamaa and then he go back and backmouth me. I mean, backbite me and backmouth me. Wacha tu mimi na familia yangu tujiendee vizuri. Like, there's a lot of hypocrisy and disunity and a lot of judging and a lot of, I don't even know whether to say barbaric and barbaric understanding in church.
That's why for me, as for me, what I will say, just to interject your point, huh?
But I'm not saying that, but I'm still a believer, by the way, and I believe.
Of course, no problem. I don't have worries with that one, Chief Muraya. Of course, with my other friend here, my tribesman Kawanjera, lazima pia niambie I'm a believer, but I still believe in traditions. Hii syllabus mliletewa na wazungu, nimejaribu ku keep up nayo for the last kitu around close, kwanza in Kenya, let's say like for the last 120 years.
Hebu nikuulize,
Nimejaribu ku keep up na syllabus ya Christianity, imekataa.
hii worship ya tradition ni gani?
Just go back.
Hebu explain hii tradition
Go back to your Mumbi. Unaona? Enda go back.
Sangoma.
Enda rudi, rudi, rudi Mount Kenya, we inama uface ukiomba huko.
Bro.
Inaitwa Kirinyaga.
So bila Kirinyaga.
Inaitwa Kirinyaga.
Waluo enda
Kirinyaga, not Kirinyaga, Kirinyaga.
Sisi turudi, go back to bow down to Kirinyaga.
kwa nyoka huko. Mkafuge nyoka.
Sisi turudi huko chini huko kwa nyoka.
Mkafuge nyoka.
Watu wengine they do their things and it was imagine
Aya, acha ufala hata
Huyu Wajackoyah anaongea.
Achana.
no.
Anyway, sorry, continue.
Imagine it's a fact, it's a fact, eh? It's a fact. Islam was brought. Kila mtu kwa hii meza, that's a fact. You know, it was brought by the Arabs, si ndio? Ika spread from coast, ikashikashika huko. Naona mpaka saa hii so many of the coastal Bantus, they are still Islam, si ndio? Waislamu. Ukikuja huku side ya Bantus, wengi tuliokota hii story yote ya religion from missionaries wenye walikuwa wanaingia ndani. Most of them were white. In fact, 90% of them wenye walikuwa wanaingia ndani, they were white. Walituletea Christianity. When they brought Christianity, they eroded our culture. 200 years from now, acha hata 200. Sahi bado ukienda hapa Kirinyaga, enda hapo chini, most of the communities living there, the Kikuyu communities and the Meru, the Mbeere, the what, go and ask our grandfathers wengi. Mpaka sahi Christianity haijai waingia. Why? It was something that it was brought to it was a foreign thing that was brought to them. At the end of the day, when you read the Bible, it specifically talks about a specific community. It doesn't talk about a whole people. Watu wote wenye uzao wote from your time, Adam and Eve akiendelea. Si inaongelea. It's only talking about the same same type of people. Kutoka juu mpaka Judea yote, Judea yote ni uzao wa mtu mmoja. So you want to tell me we have to follow this script that talks about this singular line of people?
Me I'll tell you, you do you. Sawa. Believe in what your personal relationship yenye uko nayo na God. Eh?
Yeah.
Just believe in it. Hata sisi tunaweza kuwa tunasema hapa like we worship, me na tuna worship the same God. I don't know the God you worship. You go have a personal relationship with God. It depends. Moraya alikuwa anasema ati sijui unaenda club, sijui unafanya nini. Unacheki, kuna mtu hata anaweza kuwa tu kwa matatu na wimbo na wimbo na because he has a very personal relationship na Mungu, inambring to hiyo spirit mode. Hata kuna mwingine akienda church anaipata sana. Anyway, ina depend na the personal relationship mko nayo na Mungu, si ndio?
So the bottom line is, it doesn't matter what you believe in, as long as you have a good personal relationship with your God. It is your God. As long as you have good personal relationship with your God, everything is good on you.
Yeah, you do you. You do you.
So it means even if youths are swaying away from the church, na wako na good personal relationship with their God whom they believe in, then everything is fine.
You do you.
Ngoja. Unajua pia tukiongea stories za with their God, astral, umesikia za ma youth sijui na astral, sijui na manifest.
Yeah, it's good. It's good for them.
Ongeleni hiyo story pia with your God pia.
It's good. It's good for them. Joe, ukumbuke
Nini?
There are some years that are like, it's just different definitions of different gods.
of
Like when you, me, I believe like there's a God creator, the Holy Trinity. Others believe about other gods. So all those nini, all those, it's a sphere and square of everything.
some other things. Religion, eh? Religion ime,
No, they do astral projections.
Yeah,
Just Google astral projections akiongea.
ndio.
it's like wanasema sijui tunaona nini.
Unaona?
Ni kama Hawa watu unasemanga they wanasema dunia inaisha siku fulani, whatever. And they believe in certain
Sawa.
Every person, huh?
signs and shenanigans.
Every person, different communities, different places, wako na different types of religion. Now, imagine the funny thing yenye sometimes I was discussing with my friend, then nilikuwa namwambia the funny thing about the religion part of it, ni everything works. That's why I'm saying with your God. It's because everything, different religions, different things, different mantras, different curriculums, but ukiangalia it works for everyone. Why? Christianity, wewe kama Mkristo, ukiaminia kitu and you pray to Jesus, see, it works for you. It's the same na Muhindi akienda kufungua supermarket.
That's what I can say, it works.
Unaona? Yeah. Akienda kufungua supermarket anaombanga wale mamungu zake ameweka pale. Wewe ukiangalia unawakejeli, but because of the faith yenye ako na in their God, it works for them. The same na wa Chinese wanafanya Taoism.
Amefanya nini hapo?
Kuna hao wengine in fact there's a certain type of Chinese, huh?
To just make that short, you do you, when nilisema believe and have that and believe on what God you have and have a personal relationship with God.
Group.
Si ndio?
With your God.
Hata Freemason wako hapa tu chini.
Last
So maybe phrase this last question, and I want to now really hear your real answer.
Yeah.
So why do you think the youths have ran away from church?
Too much information on the street.
We'll start with you.
Okay, it's me I feel it's because of they're not buying whatever our grandfathers used to buy from religion. Siku hizi we have so much information. You'll understand why Christianity ina work hivi, why Islam ina work hivi, why Hinduism iko hivi, why watu wenye wanafanya Buddhism wako wana work hivi and everything. The more information wana absorb, the more pia mtu anajipatia like neza way. Nikawa umeambiwa kuwasha kiberiti ni itakulaani, then after some time umekutana na watu kadhaa, then una realize kuwasha kiberiti kumbe hata si laana.
What are you checking? Anyway,
In fact inaweza kupeleka mahali pengine ama inaweza kuwashia moto, you lose
Inakupeleka mahali ingine mzuri.
420 na waona, watu wa 420 na waona.
harm. No, it's not about 420.
Hapana we.
But in fact, the more information people are getting, then una realize hata kumbe venye tulikuwa, it's same na freedom fighters.
Yeah. So it's like they have so many information.
Wewe umeambiwa ati this one is your freedom fighter, but then ukishapata so much information along the line una realize kumbe ni kitu ulifixiwa tu kwa mindset yako kuambiwa this was your freedom fighter, but in real sense freedom fighter real, they're not there, they're not even celebrated anywhere.
All right. Thank you, thank you, thank you very much, Kijana Wishago.
Yeah.
Kawanjera. So what's your take? Why are youths running away from church?
Wanajaribu kuadapt to modern Christianity. Hivyo tu ndo nitasema. And then wameanza to have, bado narudia, youths wameanza kuwa na hiyo personal relationship with God. Unaona? Alafu pia they have, wako na unity, wana believe anywhere. That's unaona kitambo ungeona ati wazee wanaenda kwa club wanaimba gospel. Walikuwa wanaona kitu mbaya sana. Unaona sasa wana believe mahali yote wanaza imba. Because wanajua anywhere venye Bible imesema where two or three are gathered.
That's where the Lord is.
Yeah, hao wana believe tu hivyo.
Yeah.
So church is no longer a building. It's not a building.
Yeah, it's not wrong. Yeah.
All right?
And
Sasa Ruto anajenga. Ruto anajenga.
Mr. President anajenga another bigger hall for the masses wenye watakuwa
Anatengeneza chapel.
All right.
wanaenda hapo ndani. Sijui kama itakuwa strictly to some certain group ama itakuwa all Christians ndio watakuwa wanaingia hapo ndani.
But bado kuna kanisa nini?
The only thing I'm worried ni cost.
State House bado kuna kanisa.
Yeah.
All right, guys, there you have it. There you have the take. Tell us on the comment section, why is it that young people are saying, manze sisi tuliacha kwenda church, but bado tuko rooted in faith, bado si tutaaminia God. Let us know hapo kwa comment section. Tuambie. And I also want to appreciate, by the way, there's this group of youths pia. You know, even as much as tunasema youths wote wametoka church wameenda, there are this group of youths pia wamebaki kwa church, and unaona wame make church ikuwe, it's no longer that like so much deity of so like so serious, because about God is about that awareness.
Yeah. Yeah.
Unapata mpaka wanafanya sijui costume Sunday, wanafanya vintage Sunday, unaona wamevaa kama their grannies, and still they are bringing the vibe and the gospel and spreading the gospel. So we still shout out unto you. And like we've said, Kawanjera have said it, Kijana Ushago have said it, it is about your personal relationship with God. Know yourself first, create that connection, and then from there, then you can know. Stop going outside there judging whether it's your pastor. Kawanjera alisema tusijudge. You just be you, just understand you, just do you, and be the God, be the Christian you believe in, and the God mwenye alituita, mwenye alituumba.
Yo. Yeah.
Thank you so much, guys. It's a wrap this and we are there.
B Tribe, B Tribe.
Asante, and know that these ones could have come without the courtesy of our director behind the screen pale, Ray Munene.
Chief Munene. Chief Munene.
Asante sana. And of course, if you want to get this and this many more, tuko located hapa the African Alliance of the YMCA, just opposite the Ethiopian Embassy, hapa Milimani Crescent Road. Asante sana and see you. You can let us know what you want us to handle next on our next topic. But for now, it's a wrap.
Yeah, and of course, if you are here, you're new, of course, na bado hujajua unatufollow up, you get us on YouTube. Of course, we're sharing the link just below this video, and it's the B Tribe social media handles zote, The B Tribe, TikTok, watu wa Facebook, watu wa X tumeingia pia, watu wa Instagram, of course lazima mtatupata, but pale YouTube we are always on point, on dot, and it's the B Tribe, and it's a wrap for us.
Ndio huyu hapa.
Kawanjera, unasemaje?
Have a good week.
Mambo ya kanisa. On our next topic, and just before we clear off, I'm going to bring another topic. Yeah, we want to see if those people believe or who have that opinion that say religion was brought on us, we should go back to our traditions. Raise your hands hapo chini kwa comment section, because that will be our topic. Tukifika watu 10, we're going to discuss about that, of course.
Sawa sawa.
Naonaje? Right.
Thank you, thank you guys. And tuambie hapo kwa comment section, tuambie what's your take on this.
Tuambie.
And of course, you can click on the link here, itakupeleka to our socials, and make sure you subscribe, follow na manze, mtupige your support.
Tuambie.
Asanteni sana guys. Until next time.
B Tribe.